Asante sana Baba Askofu. Mheshimiwa Rais, makumbusho hii ni moja kati ya makumbusho za pekee kabisa nchini Tanzania. Ni makumbusho ambayo inatunza utamaduni wa Wasukuma ikiwa na sehemu zake kuu tano. Ni sehemu ya kwanza ambayo inaonyesha teknolojia ya chuma kwa kipindi hicho cha zamani, lakini sehemu inayoonyesha vile vile uongozi wa Wasukuma ulivyokuwa, lakini sehemu inayoonyesha vile vile makazi ya Wasukuma yalivyokuwa, sehemu inaonyesha na kutunza tamaduni za uganga wa tiba asilia, na sehemu ambayo inatunza na kuhifadhi vifaa mbalimbali vya michezo. Karibu sana tuweze kwenda kuona. Mheshimiwa Rais, hapa mbele yetu kuna ngoma, na ngoma hiyo inaonyesha waanzilishi ambao ni kikundi cha waimbaji ndani ya kanisa katika swala zima la utamadunisho wakishirikiana na mwanzilishi Padri David Clement, na mahali hapa palianzishwa mwaka 1954. Lakini katika swala zima la teknolojia ya chuma, kumbe mbele yetu tutaweza kuona banda ambalo lilihusika sana katika ule uchakataji wa mawe yenye madini ya chuma ili yaweze kuyeyushwa na baadaye kutengenezwa majembe, mishale, mikuki kama vifaa adimu ambavyo vilitumika katika shughuli mbalimbali za Wasukuma za kila siku. Kwa hiyo hapa panaonyesha mfano wa hiyo tanuri kwa ajili ya kuyeyusha hayo mawe. Lakini kwa mbele hapa tunalo banda ambalo linaonyesha mahali pa ufuaji, mahali ufuaji wa chuma, ndio mahali ambapo sasa baada ya chuma kuwa kimepatikana kinachakatwa ili kukitengeneza katika hivyo vifaa mbalimbali. Na kwa upande wako wa kulia hapa ni mfano wa nyumba kama makazi ya hawa wafuaji na wachakataji wa vifaa mbalimbali vya chuma. Kwa hiyo ni nyumba ambayo tunahifadhi kwa kipindi kirefu kuweza kutunza huu utamaduni.
Kwa jina la kimila nyumba inaitwaje hii?
Kwa jina la kimila nyumba hii inaitwa Iduku.
Kitukuu.
Iduku.
Iduku.
Iduku. Ndio. Na hapa tunapoelekea ndipo tutakapoweza kuona kuna ramani ambayo iko mkono wako wa kulia mheshimiwa. Ramani hii inaonyesha eneo zima la zile tawala za Wasukuma zilikuwa ni zaidi ya 52, lakini hapa zimeonyeshwa 52 ambazo zinapatikana katika eneo lipatalo kama maili za mraba 20,000 kusini mwa ziwa Victoria. Na baadhi ya watawala ambao wako mpaka sasa ndio hawa watemi waliopo kama warithi wa watemi wa mwanzo. Lakini mheshimiwa, mkono wako wa kushoto hapa kuna hifadhi kwa ajili ya maneno yaliyotumika katika kuhesabu namba 1 hadi 10, lakini yakiwa na matamshi mbalimbali tofauti kulingana na jinsia, kulingana na shughuli, lakini kulingana vile vile na rika.
Kasolo ndo moja.
Kasolo ndio moja, na hiyo ni namna ya kuhesabu kwa wavulana. Ndio. Mheshimiwa, tunapoendelea kuelekea huku, basi mkono wako wa kushoto ni jengo ambalo lina taswira ya kiti cha kifalme, kiti cha mtemi na nyumba yake. Hapa kiti kimefanywa kuwa kikubwa zaidi kuliko nyumba, lakini juu yake kuna ngoma za kitemi ambazo mtemi alikuwa akipigiwa wakati anaposimikwa madarakani, zinapigwa wakati mtemi anaporejea ndani ya ikulu, na vile vile zinapigwa wakati mtemi anapokuwa ananyolewa nywele kuashiria mwanzo wa kilimo.
Na leo hii Mheshimiwa utapigiwa hizo ngoma na kuona wachezaji wakicheza kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna wachezaji upande wa huku ambao watacheza kuonyesha kwamba umerudi katika himaya yako baada ya kuwa umesimikwa mwaka 2021. Karibuni sana wapigaji muweze kumtumbuiza mheshimiwa.
Au waambie wasogee nyuma, watu warudi nyuma, waambie watu warudi nyuma. Baada ya hapa tunaenda wapi?
Baada ya hapa tutaenda kwenye nani kule.
Acha endelee, acha endelee, bado tuko ndani ya
Chimu chimulyanele chimu chimulyanele kengwambeho ya mama ya ji ya ba yo makengwa no ko no no ko no makengwa kiri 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 makeng no ko no no ko no makeng kiri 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 makeng chimu kim make chimulyane chimulyane le make ya mayo maya mayo makengwa kiri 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 makeng no ko no no ko no make kiri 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 make no ko no no ko makengwa mbeo.